Guys, wapenzi wa bunge, karibuni tena kwa mara nyingine ya pili, na before nianze na wasii tena muendelee kusubscribe, kuweka on notification zenu ili msipitwe na chochote kile, maanake sisi ndio master wa umbea. I mean Sarah, not me, Sarah. Okay guys, so I have another something else that I want to mention or I want to talk about. And first of all, I would like to remind Tanasha, ningetaka nimkumbushe Tanasha kwamba tuko na maongezi yake akisema kwamba hawezi mpeleka Nasib Junior NJ Tanzania mwenyewe, kama ni kwenda kwa baba yake basi na aende na maid. She said it herself. She said that she will. No, siwezi. Na ile Kiswahili yake tamu. So Tay told us she will never go to Mandale or Tandale or whatever the name. She said she will never go there. If the son wants to see the dad, then the son will be taken by the maid, the house girl. Yeye hata kanyaga Tanzania. So what has happened? Jamani, sisi women, women. Probably she was annoyed because that time was immediately after Zari left. So people started asking her, so when are you bringing NJ to Mandale, ama to Tanzania to see the dad? Is it called Mandale? Walai, hizo maneno zinanichanganya. Hey. Mi ni mbea lakini sio professional mbea hivyo anyway. So, T came out, told us haezi kanyaga. And what happened? What happened? Hey, devil is a liar. So, tena masanduku kama yote, utafikiria amekuja kuketi sijui wiki ngapi. Na kisha masanduku yenyewe tumeyaona bedroom ya Diamond. Hey, this is so funny.
Break up. So these are things that happen.
Yeah.
This is life. But pamoja we're raising our son, we're on good terms. Kwa hivyo tuko salama tu. We're friends.
Kwa hivi so anytime soon pia tutakuona Madale ukipeleka mtoi upokelewe airport nini na nini.
Yeah. Ai, hapana, hapana. Labda mtoto ataenda with his nanny, lakini mimi nitabaki hapa Kenya, bado kazi ipo nyingi.
Kidogo. So, Diamond must be enjoying so much. Yani Diamond anafaidi ile mbaya. Zari just came, left. Now Tanasha is there. Anaendeleza. Yani Diamond kazi yake kufanya check up. Hakuna mtu ana maisha mazuri kama Diamond. Ai kaka. Na sasa venye East alipost juzi, manake wabunge mlisema Diamond kadude kake ni kwanguru, yani ni kembamba karefu. Mnataka kuniambia kama ni kembamba karefu hao wanawake wote eh? Why do they get confused? Why do they get confused? Manake they get confused. T was in a normal sense. Eh? She told us yeye akanyagi Mandale. Yani ndo Mandale hawa ndo nini jamani? I hope I'm not saying it wrong. So alisema akanyagi kwa Diamond. And sai T amebeba masanduku kama yote like she's coming to stay a month. So jamani, haya masanduku mengi hivyo haiwezi kawa tu ni just for NJ. Anyway, let me, oh, okay, I think she also had a nanny, so wacha nisiongee sana. Wambea. Wambea sisi. So T amefika da. Even though one thing you should respect T for, sio mtu wa kushow show off because she knows internet doesn't forget. Anyway, she's mature. T yuko mature sana. So, but the difference was mbona T hakupewa bodyguards? And Zari had so many bodyguards. Ama bado bodyguards wanakuja. Anyway, all in all, we should give Tay credit because she is very, very composed. Yani, sio mtu wa kudandia dandia, yani she anafanya analyzing kwanza before akurupukie kitu, eh?
Unaelewa? So that is one thing I would say I would respect her for. But then, hey, respect ulala Mandale. Ulala. Wait, I will not forget, yani. I will not forget that you said it yourself. We, mimi siwezi enda. Maybe aende na maid. Eh? Just listen to her saying that. Hey.
Awe, wapenzi wa Bunge, maswali yetu yamejibiwa. Yaani yale maswali ya kuuliza kama walilala kitanda kimoja, sasa ndo haya hapa tunayo majibu wazi wazi. Ukiangalia hapa, Diamond kashakula mali yake ya zamani, yaani kitoweo chake cha zamani kashakila, hakuna maswali tena. Yetu macho tuone kama watarudi kuwa kapo ya mama na baba Nasib Junior. Sitaki kujua Zari aliko, anajiaria. Puh.
Anyway, who cares? Yote tisa kumi, mradi Nasib Junior apate malezi bora kutoka kwa wazazi wote. The rest should be us scheißegal. Eh? And Tay is my favorite baby mama. Kwa baby mama wote wa Diamond. Not because she is Kenyan, but just because of her attitude, behavior. Yani venye huwa amejicompose yeye mwenyewe hivyo. And so tunamtakia kila la heri. Wampatie Nasib malezi poa, na akitaka pia anaweza tuletea Nasib mwingine, Nasib mdogo wake, maanake hiyo photocopy machine yako nayo sio ya nchi hii. Yani unaweza, yani Te angeamua anamchukia Diamond, mbona angeteseka? Eri tu wamesameana, yani amerudi akakuwa normal, akakuwa kawaida, warudiane tu. Maanake angesema anamchukia Diamond. Just imagine unamchukia mtu alafu uko na mtoto hapo, ukimwangalia sura ni ya Mtandale from A to Z. Ah! Hey. Heri tu amemsamehe wakwe sawa. Maanake hapo ukichukia mtu mbona utafa kwa pressure? Ukiangalia mtoto uko naye 24 hours lakini sura ni ile. Ah. Sura ni ile ya huko Mandale. Heri tu hivyo. Te amesikizana na yeye wakaondoa hayo matatizo yote yenye alikuwa on the way and life is new. But I have a question. So Zari amekuja amelala na Diamond, yani amelala kwa Diamond I believe, yani manake hata kupika alikuwa anapika, wamekula wote kama familia bedroom, ulikuwa unasikia sauti ya Zari hapo pembeni bedroom. Hata heri kama ni Te alikuwa anachukua ile video, basi Te alikuwa amenyamaza, hata kuhema alikuwa hemi. Lakini Zari alikuwa lazima aongee ndio mjue yuko kwa background, eh? Zari alikuwa hizo video alikuwa anawachukulia, lakini lazima aongee mjue hata bedroom yupo. Hey. Lakini kama Te ndiye alikuwa anachukua ile video yenye imepostiwa jana, basi Te alikuwa amenyamaza. Alikuwa amenyamaza, kufanya hata mwe hataki. Lakini masanduku yamemuuza. Ila pengine hilo sanduku lilikuwa ni la NJ jamani, lilikuwa ni la Nasib Junior. You never know. But my question is, so Zari akitoka, Zari akikuja analala hapo kwa bedroom na Diamond, na sasa Te umekuja pia wewe utalala na hapo, umelala hapo na Diamond. Hey. La ni kweli Diamond anafaidi. Alafu baby mama wa Tanzania zo vizo anakuanga throughout around anytime anataka matumizi, anytime anataka matumizi, so mpaka apitie bedroom kwa Diamond. So is it true kwamba Diamond haezi toa matumizi bila baby mamas kukubali awakwangue? This could be true. This could be true. Huh? This could be true. Probably it's true. Diamond haezi toa matumizi kama alali nao baby mamas. I'm starting to think this might be true. Manake Zari alikuja na Zari alilala na Diamond 100%. Manake zile mbwembe zote alikuwa nazo.
Naye T kama alivyotudhihirishia, pia yeye kashakwanguriwa, yani pia yeye kashapitiwa, yani ni kila mtu na zamu yake. Hapo wote wanapitiwa moja kwa moja. Haya basi.
The truth is, Still loves Diamond. That is the truth. Na kama bado unampenda mtu, ukikuwa mbele zake kwanza, unakuwa weak, magoti. Nyoe. So anyway, about Hamisa, hiyo ni bad news. Wacha tu tuachie hapo. Anyway, all the best eh? Wakati mwema Tanzania. I hope you don't go out with another Nasibu mwanamke kwa tumbo. Eh? I just hope you don't go out with another mjusi kwa tumbo. Yes, all the best. Basi wapenzi wa Bunge, msisahau kusubscribe, kuweka on notifications zenu na kulike na kucomment, pia kushare if you wish. Karibuni, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.